Mkulima ana heshima yake kwenye nchi yetu, mfanyakazi ana heshima yake kwenye nchi yetu, mvuvi ana heshima yake, mfanyabiashara ana heshima yake, mfugaji ana heshima yake. Na hawa wote hakuna hata mmoja aliye juu ya sheria, wote wako chini ya sheria. CCM oye! Na inatutaka watu hawa waishi kwa amani, waishi kwa umoja. Lakini nimeangalia Ngadinda, huo utulivu na amani hakuna kati ya mkulima na mfugaji. Wafugaji wameonekana sasa wamekuwa wababe kuliko waliowapokea na kuwakaribisha hapa Ngadinda. CCM oye! Chama kinaomba kura za wafugaji, lakini kura yao hatuifanyi kuwa rushwa ya kuwanyanyasa watu wengine, kuwapiga, kuvunja mikono, wakalazwa hospitali, wao wabaki salama na ng'ombe zao. Chama cha Mapinduzi hatukubali habari hiyo. CCM oye! Tumesikia hizo fujo, tunaagiza vyombo vya ulinzi na usalama, fuatilieni jambo hili. Lakini niwaahidi Wanangadinda, Mheshimiwa mbunge, mgombea wetu, ni kuombe pindi tu Wanangadinda watakapokupigia tiki huko Dodoma, pamoja na mambo mengine utakayokwenda kuyafanya ya maendeleo, simamia, waombee Wanangadinda lile shamba ambalo ni kweli ni la mifugo, sio la mifugo la mimi Tom nikafugie pale, ni la mifugo kwa ajili ya serikali. Kama serikali tumeshindwa kuleta mifugo pale, wapewe wananchi, hata walime au kujenga, waishi wao wenyewe. CCM oye! Nenda kawaombe. Hili jambo linawezekana huko juu. Haiwezekani mwananchi anyanyaswe. Amelima kwa tabu, Samia kamletea ruzuku kwenye mbegu na mbolea, halafu ameshalima kwa jasho na damu, mwisho wa siku jamaa anakwenda kuingiza ng'ombe, halafu anaachwa anakuwa huru, mwananchi anaumia. Akienda kumuuliza kwa nini umelisha mazao yangu, ni adhabu, tandikwa bakora, hata kuvunjwa mikono. Hatuwezi kukubali mambo kama hayo, hiyo kitu haiwezekani. Kwanza ukiangalia kwenye chanzo cha maji ambao tunategemea yaje yenye mabomba haya, mifugo hiyo hiyo nasikia nafanya ovyo sana kule, wakikanyaga kanyaga pale maji yanakauka, mwisho wa siku maji hatutapata Ngadinda. Hii lazima tuisimamie kwa nguvu zetu. Joshua, kama ulivyo jasiri, ni kuombe wewe na kujua hujui kurudi nyuma ukiamua kwenda mbele, nenda kasonge mbele. Wewe sidhani kama watakuita wakakupa mbuzi alafu ukawasaliti watu hawa. Naamini utakwenda kupambana na chama kiko nyuma yako kinakutuma, kawasaidie Wanangadinda ili kusudi wawe huru. Lakini kikubwa tunaomba hata nyi wakulima msiwachokoze wafugaji, wote tukae kwa amani. Inawezekana, iwezekani, ila hao wakorofi lazima hatua kali dhidi yao zichukuliwe. CCM oye! Niwashukuru ndugu zangu Wanangadinda, na baada ya maneno haya 29 utakwenda kupewa karatasi kama hii ya kupigia kura. Namba yetu mahali alipo Daktari Samia Suluhu Hassan ni namba 1 pale juu. Nenda katiki kwenye kisanduku cha Daktari Samia Suluhu Hassan, weka tiki moja, wala sio tiki tatu. Weka tiki moja kwenye kisanduku cha kupigia kura cha Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini hao wengine wala usihangaike, maana wameingilia sherehe wasioijua. CCM oye! Wameenda kuyavalia kanzu, wanavalia kanzu maulidi ambayo hawayajui ni ya nini. CCM oye! Unaweza ukaleta pajamada ukasema leo nimeona watu wamevaa suti, ukadhani leo ni siku ya kuvaa suti, kwamba labda pengine ni harusi, kumbe wenzako wanamaliza msiba kwa kuvaa suti. Unakuja unasherehekea, unapiga na vigelegele, kumbe wenzako ni kwenye nini? Kwenye msiba. Jamani, maulidi ya nchi hii tunayajua sisi CCM. Samia Suluhu Hassan, Omari Msigwa na Joshua Luoga. CCM oye! Nendeni mkampigie Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini kwenye ubunge wako watu wa aina hiyo. Kwenye msafara wa mamba na nani wapo? Mmesema nyinyi. Wako na wengine wamejitokeza, lakini tangu wamepiga picha na kuitia hasara serikali kutengeneza ballot paper na mapicha yao, wamewahi kuja hata kuwaomba kura? Wamewahi hata kuja kuwapa ahadi watawafanyia nini?
Kumletea usumbufu tu Omari, wangejimwachaga tu akae peke yake kwenye karatasi. CCM oye! Omari yuko kwenye picha hizi, yuko namba 2. Mgombea wetu wa ubunge yuko namba 2. Nenda katiki kwenye sanduku, tiki moja. CCM oye! Kwenye karatasi ya ugombea udiwani, Joshua Yohana Luoga, kwa namna mnavyompenda mtoto wenu, mlizuia kabisa watu wengine wasigombea wa vyama vingine, na washukuruni sana. Sasa Joshua kwenye karatasi yuko peke yake, picha yake iko peke yake, lakini kuna visanduku viwili. Sanduku kimoja kimesema ndio, kingine kimesema hapana. Ndugu yangu Mwanangadinda, nenda kapige kura unapofika, chukua karatasi yako na peni, tiki kwenye sanduku iliyoandikwa ndio. CCM oye! Ukikosea ukaweka kwenye hapana, hapana maji. Mko tayari kuyakosa maji? Ukikosea ukaweka kwenye hapana, hapana kukamilisha nyumba ya daktari. Hapana, hapana barabara alizoziomba Joshua. Hapana, hatutaki umeme kutuletea ambako hatujapata. Usikatae maendeleo. Nenda kapige tiki kwenye ndio ili uweze kupata maendeleo. CCM oye! Jambo la mwisho niwaombe, hapa kuna watu, chama chetu na nchi yetu